Habari zenu, mko fiti? Hata mimi niko fiti, na najua popote pale ulipo unazidi tu kupongeza Maulana kwa kukupatia siku ambayo ni nzuri, siku ambayo ni ya 110 tangu mwaka uanze. Tunaendelea tu tukiziminus, na najua kufikia sasa umejaribu kujipiga msasa. Je, umeng'oa nanga katika maono yako ama bado? Kama bado, usijali. Kwa nini? Time ya Mungu wanasema ndiyo the best. So, usikufe moyo, usichanganyikiwe. Hata kama mwaka umefika quarter, kwa sasa tunaenda kuweka kalenda ya mwezi wa nne chini. Kuna mambo mengi Mungu amekuwekea huko mbele. Haufai kukasirika, haufai kununa,
No internet. You may be out of data from for you.
hata kama kwa mfuko unapiga nduru, hata kama mfuko wako hauna pesa, hata kama mambo yako yamesimama, ipo siku utajiangalia hivi ushukuru Maulana.
Tap for options.
Kwa nini? Yeye ndiye anajua kwa nini hali iko hivyo. Kwa sasa hivi hawezi kukupatia pesa mingi bila kukupitishia darasa fulani, na ukiwa katika hilo darasa lazima ufanye mtihani. Matokeo ya mtihani huo ndiyo yatathibitisha kama una qualify kuzipokea zile baraka ambazo wewe unaziomba. Kwa hivyo usiwahi kukasirika kwa sababu umeona wengine wamepita, wengine mlianza nao wamekupita. Hapo huko kuna mtu anatamani kuwa papo hapo ulipo. Usijione uko chini sana, na kama uko chini bado Mungu anakudhamini. Endelea tu kumwamini bila kuwa na tashwishi, kwa sababu siku yako ya furaha itafika tu. Usiwahi kasirika, usiwahi kunja sura. Kukosa ama kupata ni mapenzi yake Maulana. Pengine saa hii hadi hauna kitu ya kukula, pengine kama uko nayo pia hauna gasi ya kupikia, ama uko nayo lakini mwili umekataa kwa sababu afya yako inazorota. Usijilazimishe kukufa moyo. Makosa makubwa ambayo unaweza fanya ni kukufa moyo. Heri kufa macho kuliko kufa moyo. Usiogope, usinune, usikunje sura.
Simama imara, shikilia wokovu, kwa sababu kufanya hivyo kutakufanya uipambe ile taji ambayo tumewekewa huko mbinguni. Utajiuliza, tunawekewa taji mbinguni na huku duniani tunateseka. Mbona tusipewe hiyo taji huku duniani, ya mbinguni tuyajue baadaye? Najua hilo ndio swali unajiuliza, but shikilia imani, kazana, isukume injili mbele, kwa kuwa kufanya hivyo neno litasimama. Wewe utasimama na utatoa ushuhuda kwamba Mungu anatenda.